Amen. Bwana Yesu asifiwe wapendwa.
Amen. Amen.
Amen. Amen. Tunamshukuru Mungu kwa siku nyingine njema ambayo Bwana ameifanya. Sisi kazi yetu ni kumtukuza kwa sababu ni neema tu. Kila inapoitwa leo, unapoiona siku, especially unapopata nafasi ya kulisoma neno la Mungu na kulitafakari, hatuna budi kumtukuza Mungu na kumshukuru. Kwa hiyo kama alivyoongea moderator before, tunaendelea na kitabu chetu cha Matendo ya Mitume sura ya 27 na leo tutaenda kuangalia mistari inaonekana ni michache, lakini nayo ina mambo mengi. Tutaangalia Matendo ya Mitume sura ya 27 mstari wa 12 mpaka mstari wa 26. Wiki iliyopita tuliangalia mstari wa kwanza mpaka wa 11. Kwa hiyo kama kawaida yetu, napenda tu kuwakumbusha wale ambao hawakuweza kuhudhuria wiki iliyopita, au wewe ambaye unatusikiliza huwezi kuhudhuria vipindi vyetu, huwa unasikiliza online, ninaomba kama ulimiss any of our masomo yetu, nenda kwenye VBV Swahili YouTube channel na utayakuta masomo yote yamerekodiwa na kuwa saved there. Kwa hiyo kwa ufupi tu hii mahali ambapo tupo leo pameanzia toka chapter ya 21. Tumeona mambo mengi ambayo Paulo ameyapitia, na wiki iliyopita tumeona sasa ameanza safari ya kwenda Roma. Tumekuona njiani jinsi ambavyo walikutana na dhoruba. Neno la Mungu lilikuwa linatumia neno upepo wa nini? Nimeshasahau Kiswahili chake, lakini palikuwa na kama upepo eh?
Upepo wa mbisho.
Yes, upepo wa mbisho, yeah, ambayo Kiingereza wanasema ni contrary wind. Kwa hiyo walikutana nayo hiyo, na tukaona jinsi ambavyo Paulo alitoa ushauri mzuri tu kwamba jamani, mimi naona huko tunapoenda kama vile tutakutana na matatizo, lakini hawakutaka kumsikiliza yule nani akida, akawasikiliza watu yule jamaa mwenye meli yake pamoja na kapteni wa nani. Kitu ambacho mimi nilivyo baada ya somo nikakaa nikafikiria, nikasema unajua hata sisi Mungu anatupitisha mahali inaweza kuwa ni mahali penye matatizo ya ndoa, inaweza kuwa ni mahali penye matatizo ya kazi, inaweza kuwa mahali penye matatizo ya ugonjwa, tatizo lolote lile, ili na wewe siku moja utamwona mtu mwingine yuko kwenye sehemu kama hiyo, boti linaenda sivyo sivyo. Wewe ni kazi yako kama Paulo kumwonya yule mtu, kumwambia mimi naona huko unakoenda pana shida, kwa sababu na mimi nilipitia shida kama hiyo. Mimi nakumbuka binafsi Jumatano huwa naenda hospitali karibu kila Jumatano. Sasa Jumatano hii nimeenda hospitali, nikawa natakiwa kwenda kuchukua dawa. Mlioko UK mnajua tatizo ukienda kuchukua dawa, ukifika wanakuambia unasubiri 40 minutes. Kwa hiyo mara nyingi huwa I walk away, naenda sehemu nyingine, afu baada ya 40 minutes narudi. But that day I went only 10 minutes, nikarudi kukaa. Nilipokaa nimekaa na mama mmoja wa kizungu, akawa analalamika. Afu mimi mara nyingi nikienda hospitali ndio huwa natumiaga, ni muda wangu mzuri sana huwa natumia kutengeneza masomo mbalimbali ambayo nafundisha. Kwa hiyo siku hiyo nikawa tu nimeiweka simu kwenye bagi. Yule mama akawa analalamika kwamba watu wanatumia simu, watu wanafanya. Anyway, in the end nikagundua kwamba she was so worried, ana mtoto wake anatakiwa afanyiwe transplant ya pancreas na kidney, ndo amemleta hospitali. She was really worried, really worried. Nikamwambia don't worry, mbona mimi nimefanyiwa transplant ya nani ya kidney. Alishangaa, akaniambia really, you don't look like it. Nikamwambia yes I did in November. Wow, thank you so much. Basi nikaanza kumwelezea na nikamwambia kwamba tulivyokuwa hospitali palikuwa na mtu mwingine ambaye alifanyiwa pancreas na nani na kidney, na it was like 8 hour nani operation. She was so, basi ile anaendelea kusema, akaniambia you don't look like it. Nikaanza kumwambia yeah, it's through prayers and nini, akaitwa jina lake, lakini niliweza kuchomekea hiyo kwamba it's not me, ni Mungu. Lakini kitu ambacho wakati anaondoka kwa mbali hivi ananiambia thank you so much, you have given me hope in my nani, my heart is now settled. Umeona, kumbe na mimi nilitakiwa tu kwa wakati ule nikae na yule mama nimpe tumaini. Kwa hiyo Tunapoona tunapita kwenye dhoruba, sometimes it's not about us, ili tuwe tu ni watu ambao tunaenda kuwasaidia wengine. Amen. Kwa hiyo leo tutaenda kusema kama nilivyosoma mstari wa 12 mpaka wa 26. Kwa hiyo nitaanza kusoma mstari wa 12 mpaka wa 21, alafu tutafanya 22 mpaka 26. Neno la Mungu linasema, na kwa sababu bandari ile okay, ngoja ni nani tuliishia pale, waliiona bandari ya nzuri. Walipoiona bandari nzuri, kuna mji pembeni wake, mji wa Laso. Kwa hiyo walipaki pale bandari yao, wakaenda sijui kwenda kupumzika huko kwenye mji ya Laso. Lakini sasa ndio sasa tunaendelea mstari wa 12. Kwa hii anaizungumzia ni bandari ile ya nzuri. Anasema, na kwa sababu bandari ile ilikuwa haifai kukaa wakati wa baridi, wengi wao wakatoa shauri la kutweka kutoka huko ili wapate kufika Foinike kama ikiwezekana, na kukaa huko wakati wa baridi. Nayo ni bandari ya Krete, inaelekea kaskazini mashariki na kusini mashariki. Na upepo wa kusi ulipoanza kuvuma kidogo, wakidhani ya kuwa wamepata walioyaazimu kupata, wakang'oa nanga, wakasafiri karibu na Krete, pwani kwa pwani. Baada ya muda mchache ukavuma upepo wa nguvu wa namna ya tufani uitwao Yurakilo. Merikebu iliposhikwa na kutoweza kushindana na upepo, tukaiacha tukachukuliwa. Na tukipita upesi karibu na kisiwa kidogo kiitwacho Kauda, tukadiriki kuitweka mashua, lakini kwa shida. Walipokwisha kuikweza, wakatumia misaada, wakaikaza merikebu kwa kupitisha kamba chini yake, nao wakiogopa wasije wakakwama katika fungu liitwalo Siti, wakatua matanga, wakachukuliwa vivi hivi. Na kwa maana tulikuwa tukipigwa sana na ile tufani, siku ya pili yake wakaanza kuitupa shehena baharini. Siku ya tatu wakatupa vyombo vya merikebu kwa mikono yao wenyewe. Jua wala nyota hazikuonekana kwa muda wa siku nyingi, na tufani kuu ikatushika, basi tukakata tamaa ya kuokoka. Na walipokuwa wamekaa wakati mwingi bila kula chakula, Paulo akasimama katikati yao akasema, wanaume, iliwapasa kunisikiliza mimi na kutokung'oa nanga huko Krete na kupata madhara haya na hasara hii. Amen. Moderator, karibu.
Amen. Amen, Sister Rebecca, ubarikiwe sana. Haya jamani, kama kawaida yetu tunanyanyua mkono wale ambao wana kitu cha kusema, na kama mwenzako amesema usikirudie, lakini kama una engo nyingine unaweza ukasema. Na hii ni Bible study, tunajifunza. Kwa hivyo jamani, karibuni sana tushare. Naangalia hapo kwenye mikono. Jamani, karibuni sana. Karibu Sister Kanana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Nashukuru kwa hiyo ushuhuda Sister Rebecca, kwa sababu point hapa nataka mimi kuiongelea pia ni issue ya tumaini, hope. Unajua kukiwa hakuna hope, mara nyingi watu wanakufa. Nilisikia story moja kuhusiana na mtu alikuwa anafanya experiment ya rat, panya. Anasema aliwaweka panya kwenye chupa ya maji, akawaangalia kwa muda kama dakika chache tu wakafa. Sikumbuki dakika ngapi alizitaja, labda tuseme dakika 16 wakafa. Sasa akachukua tena seti nyingine ya panya akawaweka ndani, ilivyokaribia dakika 16 akawatoa, akawafuta, akawalisha, afu akawarudisha tena ndani, wakakaa zaidi ya ile dakika 16, wakakaa zaidi sana yani. Kwa hiyo alichokuwa anafanya hapa alikuwa anaonyesha kwamba ukiwa na hope, mtu anajua kwamba kuna future. Sasa inaonekana wale panya walivyoona kwamba labda watatolewa tena ili walishwe, kwa hiyo wakawa na hope kwamba kuna kitu kinaendelea. Kwa mara nyingi tunapokuwa hatuna hope, watu wanakata tamaa, wanajua kabisa ndio mwisho wao. Lakini ukweli kwa sisi wa Kristo tunaye Yesu ambaye tunajua ametushindia tayari, tuna hope. Naomba niishie hapo tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen. Asante sana.
Amen, amen. Na mimi naomba niongezee point nikisubiri mikono kwa sababu sioni mikono. Kingine ambacho najifunza ni kwamba sometimes ni vizuri kusikiliza watu.
Kwa sababu unaona kama Paulo aliwaambia wenzake, yeye alikuwa na inside information ambayo hawa watu wengine hawakuwa nayo, lakini hawakumwamini. Kwa hiyo sometimes Mungu anatuletea watu katika maisha yetu, inawezekana sio maexpert katika eneo fulani, lakini anawaleta kwa sababu ana kitu fulani. Kwa hivyo as long as hicho kitu sio contrary to the will of God, sometimes ni vizuri kusikiliza. We do not have all the answers. Kwa hivyo tuwe na open mind. Sometimes tuwasikilize watu, kwa sababu kama yani wangemsikiliza Paulo, yote yaliyowakuta yangewakuta maybe kwa sababu yamepangwa, lakini sometimes ina avoid, unaposikiliza unafuata maelezo mazuri, sometimes inakusaidia kusave vitu vingi sana. Baadaye huko tutaona ni jinsi gani ambavyo madhara makubwa aliyopata. Amen. Sister Rebecca, sina mkono mwingine, naomba uendelee.
Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Asanteni sana kwa michango yenu mizuri, Sister Kanana na Sister Razia. Ni kweli tunatakiwa tusikilize ushauri, na ni kweli mahali ambapo sisi ni expert au yupo expert mwingine, we tend to listen to the expert. Lakini kama the counsel is the counsel of God, there is no expert than God himself. Na tunajua Paulo alikuwa ni kinywa cha Mungu wakati anazungumza yale maneno. Amen. Mungu atusaidie tu waheshimu hasa watumishi wa Mungu wanapokuwa wameona kitu katika maisha yetu. Yeah, so tumeona bandari nzuri kwamba tumekuja kugundua kumbe pale bandari nzuri haikuwa bandari nzuri. Hii bandari ilikuwa haifai kukaa wakati wa baridi, na hiki ndicho kitu ambacho Paulo alikuwa anakifahamu. Tuliongelea wiki iliyopita kwamba katika ile area ni area ambayo sio mbali na Paulo alipozaliwa, na tumeona kwamba Paulo tayari amekushafanya safari zake za uinjilisti katika area hiyo mara nyingi sana. Kwa hiyo ameshapita, amepita misimu mbalimbali, ameshaona, na ndio maana nimetoa huo ushuhuda. Kwa hiyo mtu ambaye ameipita njia yoyote ile katika maisha akakwambia through their experience, bwana, mimi nilishapita hapa. Yaani hata kama hutafuata ushauri, listen. Neno la Mungu linatuambia ya kwamba katika Warumi 14, kwa maana tukiishi kwa kufuata mambo ya mwili mwataka kufa, bali kama mkiafisha matendo ya mwili kwa Roho mtaishi, kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Huu ni mstari wa 13 na 14. Kwa nini nimeuweka hivi? Inawezekana wale walivutiwa tu na hilo jina, hapa panaitwaje? Bandari nzuri, na wanasema panaonekana kweli, yani the reason pamepatikana hilo jina ni kwa sababu panaonekana kama ni bandari nzuri, lakini hapafai. Na ndio maana nimeuweka huu mstari kwamba macho yao yaliwafanya wapaone pale panafaa, pamoja na kuwa waliambiwa bwana, hapa pataleta matatizo, lakini wenyewe wakatumia macho. Lakini kama tunavyojua neno la Mungu linatuambia hata sisi tukienda tu kwa mwili tukawa tunaona hiki kinafaa, hiki hakifai, kwa sababu ya macho yetu, masikio yetu, utashi wetu, experience yetu ya maisha, tutakuwa tunataka kufa. Lakini tukiongozwa na Roho, ndi sisi tutaitwa wana wa Mungu na tutaishi. Huo mstari wa 12 tena unasema wakatoa shauri la kutweka kutoka huko ili wapate kufika Foinike. Watu wakatoa shauri. Alitoa shauri Paulo, hawakulisikiliza. Lakini na Paulo naye akaamua sasa hivi anyamaze. Yeye alitoa shauri mara ya kwanza tu, kama vile Roho Mtakatifu anavyofanya kazi katika maisha yetu. Roho Mtakatifu anakupa shauri mara ya kwanza, anakuacha wewe uamue. Ndio maana Mungu akasema kwamba kuanzia leo nimeweka mauti na uzima, chagua uzima. Ukishaambiwa shauri la Mungu, shauri la Mungu huwa mara nyingi sana halirudii mara ya pili, linakutaka wewe utende. Kwa hiyo shauri la nani ambalo sisi huwa tunalisikiliza? Kwa sababu wote tunajua toka siku ambayo Adamu na Eva walikosa, kuna kitu ambacho kinafanyika kwetu, kwa sababu wale walikula mti wa nini, sio hekima, ilikuwa ni mti wa ufahamu,
Ujuzi wa mema na mabaya.
maarifa ilikuwa, yes, ilikuwa ni mti wa maarifa, yani uliwapa maarifa. Kwa kuanzia hapo hata sisi katika kuenenda kwetu, hata leo toka asubuhi umeamka, kuna vitu vingapi vinakuja, kuna kisauti kinakwambia do, don't, nyingine don't do, hivyo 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 hivyo. Lakini shauri lipi ambalo tunalisikiliza? Shauri la Mungu wa siku zote halikuforce wala halikulazimishi.
Alikushurutishi. Lakini si shauri la wale nani, unaona hapa wakatoa, walikuwa wengi wanaosema, lakini shauri moja tu la Paulo ambalo alilisema mara moja wakalidharau. Na hii inanikumbusha tena hata mwanamke alipoona ule mti unafaa kwa matunda akanani, kwa hiyo akafuata lile shauri ambalo ni la kimwili. Mstari wa 13 tunaona upepo wa kusi. Anasema upepo wa kusi ulipoanza tu kuvuma kidogo, tena wala sio sana, na upepo wa kusi ulipoanza kuvuma kidogo, ya kuwa wamepata kuazimu kupata, wakang'oa nanga. Hii ilinitisha sana wakati nasoma hili neno, nikasema wow, kumbe kuna mara nyingine tunang'oa nanga mahali ambapo Mungu labda anataka tutue pale kwa muda, kwa sababu ya kaupepo kakusi kidogo tu kameshatuchezesha chezesha sisi, tushatetemeka, tunataka kuondoka pale tulipo. Ni mara ngapi watu wanaacha hata makanisa mahali Mungu amewapanda pale kwa sababu labda kasikia kuna mtu kamsema kitu. Kuna mara ngapi mtu unaacha huduma uliokuwa unafanya. Kuna mara ngapi mtu unazira kufanya kitu fulani. Hasa nyingine unaweza hata ukaacha hata kazi, kitu ambacho kinakuletea nani kwa vimitatizo vidogo tu. Ndio hapo sasa tunapoendelea kuambiwa na neno la Mungu katika Warumi 8 mstari wa 15, kwa kuwa tukupokea roho wa utumwa iletayo hofu, bali tulipokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Aba, yani Baba. Kwa hiyo tusiondoke mahali kwa sababu ya hofu. Nampenda sana Priscilla Shirer, huwa anasema yeye kipimo anachotumia katika kufanya maamuzi ni kwamba kuna option A and B. Option A sitaki kuifuata kwa sababu nina hofu. Option B nataka kuifuata kwa sababu sina hofu. Anasema chochote utakachoona kuna hofu nyuma yake, ujue adui yupo. Yaani adui anaileta hofu ili usikiendee. Lakini kama hapa unaona kwamba wao hofu ndio iliwapelekea waende kulifanya ili nani ili na sasa tutaona kitu gani kitakachowapata kwa kuondoka mahali kwa hofu. Na kingine tu sio kwamba walikuwa na hofu, wanasema walidhani kuwa wamepata. Yaani hata wanavyoondoka wanaondoka kwa kudhania dhania, hawana hata uhakika kwamba wanachokiamua ni sawa au sio sawa, lakini wenyewe wakadhani ya kuwa wamepata walioyaazimu kupata. Kwa hiyo neno la Mungu linatuambia mkabidhi Bwana njia zako, pia umtumaini naye atafanya. Sisi uhakika wetu haupo kwenye makudhanidhani. Uhakika wetu uwepo katika Kristo, katika neno lake, katika kile ambacho Mungu anataka twende kukifanya. Ukisoma barua nyingi za Paulo, especially katika kitabu cha Warumi, napenda sana Warumi hata Wakorintho, utamkuta anasema I am convinced, I am certain, I am sure. We need to be sure about this word, his ways, his will, na mapenzi yake. Tunatakiwa tujue Mungu anapenda nini. Kama hatujui, hebu tushikilie hapo tuweze kuyajua mapenzi ya Mungu. Alafu hapo anazungumzia tena walivyoona wamepata walioyazimu kupata. Unajua, yani nayo imenitisha. Wao ndo walivyoona wamepata kile ambacho walikiazimia kukipata, wakaamua kuondoka. Je, Mungu aliazimu wapate nini? Au Mungu alikuwa ana kusudi gani? Umeona, mara nyingi hata sisi tunaweza kuwa tumemuomba Mungu au tunamtumaini Mungu kwa kitu fulani, tunapokipata tu mbio tumeondoka. Wakati neno la Mungu linatuambia God can give you more than what you can pray even imagine. Yaani umeonjeshwa tu kisukari kidogo, mbio umeacha yale mengi ambayo Mungu amekunani. Hebu tumng'ang'anie huyu Mungu. Hatuna sababu ya kuondoka kwa sababu tumekipata kile tulichokiazimia. Na kwanza tumfuati Mungu kwa sababu ya kukipata kile ambacho tumekiazimia. Na ndio maana Mungu anasema mawazo yake yeye sio mawazo yetu, wala njia zetu sio njia zake, asema Bwana, Isaya 55. Kwa hiyo hebu tujaribu ku align mawazo yetu na mawazo ya Mungu, njia zetu na njia za Mungu. Yes, ziko juu, lakini ziende parallel, basi ziende sawa, zielekee upande mmoja. Kingine ambacho nimekiona mstari wa 14, Neno la Mungu likasema baada ya muda mchache ukavuma upepo wa nguvu wa namna tufani uitwao Erakilo. Hapa tunaona jinsi ambavyo walikuwa wamekaza shingo kukataa ushauri wa kimungu na kukubali ushauri wao wenyewe, na matokeo yake upepo sasa ukaanza kuvuma kwa nguvu. Ulianza kidogo kidogo, maana waliondoka kwa hofu walipoona ka upepo kadogo, kumbe wanakoelekea ndio penye upepo wa nguvu sasa ndio ukaanza kuwafuata. Je, kwetu sisi tujiulize, je, si bora kugeuka kuliko kuendelea kuikaza shingo? Kwani wangepungua nini? Wangeweza kufika mahali wakasema, aisee, Paulo, tungefuata ushauri wako, tufanye nini sasa? Hebu tuendelea sasa kutuongoza, tunakuachia wewe sasa utuongoze, tufanye nini hapa tulipofika, tushaharibu. Lakini hata sisi vile vile unakuta mara nyingine tunajua kabisa mahali tunapoenda siko Mungu anapotaka, Mungu, Roho anatushuhudia ndani yetu mahali tulipo sipo, lakini tumekaza shingo kisa kwa vile tumekwishaanza kuondoka. Hapana, Mungu anataka bado anatupa nafasi ya kutuita. Na ukienda Mambo ya Nyakati, Second Chronicles chapter 30 mstari wa 8 inasema, msiwe sasa wenye shingo ngumu kama baba zenu, lakini mjitoe kwa Bwana, mkaingie katika patakatifu pake alipopatakasa milele, mkamtumikie Bwana Mungu wenu, hasira yake kali iwageukie mbali. Kwa kuwa mkimrudia Bwana, ndugu zenu na watoto wenu watahurumiwa machoni pa hao waliowachukua mateka, nao watairudia nchi hii, kwa kuwa Bwana Mungu wenu ndiye mwenye neema na mwenye rehema, wala hatawageuzia mbali uso wake mkimrudia. Kwa hiyo mtu yoyote kati yetu ambaye anajua labda ameshafanya kitu fulani ambacho akiangalia anaona alikosea, anashuhudiwa ndani yake amekosea, Roho Mtakatifu anamuongelesha, unaota hata ndoto, unaona hata maono, unaambiwa na watu. Ndugu, naomba usikaze mshingo, bado upo nafasi. As long as you have breath in your lungs, unao wakati wa kugeuka. Na kama bado hujampokea Bwana wetu Yesu Kristo, huu nao ni wakati mzuri sana wa kumpokea Bwana Yesu kwa Bwana na Mwokozi wako. Ukiendelea kukaza shingo, kinachokuja mbele yako sio kitu kizuri ambacho hata Mungu alisema. Ndio maana akamtoa mwana wake wa pekee ili kila mwaminie asipotee. Kwa hata Mungu hapendi upotee. Amen. Mstari wa 15 na 16, tunaona bado wanaendelea tu, hawataki kugeuka. Merikebu iliposhikwa na kutoweza kushindana na upepo, tukaiacha tukachukuliwa. Yaani bado wamekaza shingo kufuata shauri lao wenyewe, na kwa vile wamefuata shauri lao wenyewe, ona sasa upepo ulianza kidogo, upepo ukaongezeka, nao hata merikebu inashindwa kushindana na huo upepo. Unaona? Kwa hiyo na hata sisi tujue kwamba tuko katika maisha haya ya kiroho, ni maisha ya mashindana, zipo nguvu ambazo zinashindana nasi, na mara nyingine tunaweza tukaona ni kidogo kidogo tu, unaona pamefanya hivi, pametokea matokeo haya, bado unaendelea vile vile, yana matokeo yanazidi kuwa mabaya, matokeo yanazidi kuwa mabaya. Kwa nini usigeuke? Unaendelea kushindana? Huwezi kushindana. Lakini mbaya zaidi kwa hawa walikuwa wanashindana na Mungu. Mungu hakutaka waende walikokuwa wanataka kwenda. Mungu alikuwa na kusudi jingine kabisa, na kuna sehemu ambazo Mungu alikuwa anataka wapite. Tutaona zaidi katika sura ya 28 kwa nini hawa watu walikuwa wanapigwa huu upepo sana. Neno la Mungu linatuambia Matendo 5, lakini ikiwa imetoka kwa Mungu huwezi kuivunja, msije mkaonekana kuwa mnapigana na Mungu. Na ndio maana wiki iliyopita nilifananisha hii safari na safari ya Yona. Yona alikuwa anashindana na kusudi la Mungu, kaambiwa ende Ninawi, anaenda sehemu nyingine, upepo ukavuma. Na hawa ni vivyo hivyo, wangemsikiliza Paulo, Paulo angewaambia ni wapi Mungu anataka kwenda, na wala haya mabaya yaliyowakuta yasingewakuta. Hii kitabu kilikuwa kimeandikwa nyingine, lakini as we know God causes everything to work for good. Kwa hiyo ili sisi na sisi tuweze kusoma habari hizi tunaziona leo. Unaona, neno la Mungu linasema wakachukuliwa na upepo hivi hivi, yani wenyewe wanaona. Haya ni matokeo ya kutokusikiliza au kusikiliza, na tunapopewa shauri la Mungu na shauri la mwanadamu, tunapochukua shauri letu wenyewe, matokeo yake ni haya. Na mara nyingi Wakristo huwa tunasahau sana kwamba penye kila decision kuna repercussion.
Lazima kila decision na repercussion ni mbili tu, uzima au mauti. Waefeso 6 Paulo anaandika, anasema ili tusiwe tena kama watoto wachanga tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu, kwa ila ya watu, kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu. Unaona hawa mwisho ilibidi tuwaache wakubali upepo unawapeleka huku na huku na huku na huku na huku. Na sisi kama Wakristo, Paulo anasema kwamba tufike mahali ambapo tunamfahamu huyu mwana wa Mungu kwa ukamilifu, hata kufikia kwenye kimo cha utimilifu wa Kristo, ili tusichukuliwe na mafundisho mbalimbali. Kwa hiyo hii kiroho mimi nimeichukulia kiivo kwamba saa nyingine Mungu anazungumza nasi, lakini tunachagua mafundisho ya wanadamu. Na haya mafundisho ya wanadamu kwa sababu sio ya Mungu yanabadilika badilika, nayo ndio yanatupeleka mara huku mara huku, mara mchanga, mara keki, mara maziwa, mara juice. Lakini tunatakiwa tukue katika Kristo kwa kumjua Mungu sisi wenyewe, ili tusichukuliwe na upepo. Siku ya pili neno la Mungu linasema wakaanza kutupa shehena zao baharini. Sasa mambo yameshawazidi. Kilichofanya hapa sasa hivi ni hasara tu, wamekubali kupata hasara na bado wanatumia akili zao wenyewe, wala wamshirikishi Mungu wala watubu wala wafanyi nini. Neno la Mungu linatuambia basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wote, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yetu. Sasa ni mara ngapi hata sisi tunajikuta kwamba mambo yamezidi, yamekuwa mengi katika maisha yetu. Upepo wa kusi unapiga, upepo wa mbisho uko pamoja nasi, kila kitu, lakini tunashindwa tu kukaa mahali na kunyenyekea chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili na kumtwika Mungu zile fadhaa zetu na kuamini kwamba Mungu kweli anashughulika na mambo yetu. Umeona? Sasa ndio mimi na kushauri unayenisikiliza, tusisubiri mpaka tuzidiwe mahali ambapo sasa tunapata hasara. Kama hawa wanatupa shehena baharini, nini hasara? Na sisi vile vile tunaweza tukafika mahali badala ya kujinyenyekeza tu ili kwamba Mungu sasa atake control na kutufikisha pale ambapo anataka tufike from nani, kutokea mwanzo alipokuwa anataka tufike. Tunaona hapana, ngoja tuendelee na hizi njia zetu, maana ni njema machoni petu. Tusije tukasahau kwamba njia zinaonekana njema machoni petu, lakini zinaelekea upotevuni. Mstari wa 20 naupenda kwa sababu anasema jua wala nyota hazikuonekana kwa muda wa siku nyingi, na tufani kuu ikatushika, basi tukakata tamaa ya kuokoka. Naomba shika sana hapo mahali anasema tukakata. Huyu ni Luka anayeandika. Ina maana hata kina Luka ambao wanamjua Mungu walifika mahali wakakata tamaa ya kuokoka. Sasa sijui hapa alimuunganisha na Paulo au vipi, hatujui, lakini mimi nataka nimzungumzie Luka ambaye ndio mwandishi wa hichi kitabu. Ana conclude kwamba walikata tamaa ya kuokoka. Unaona? Sasa hapa napo paka ni nani, in reality, kiukweli wote tunaweza tukafika mahali katika maisha yetu ambapo tunaweza tukakata tamaa kabisa ya kuokoka, tukaona kwamba vita vimekuwa vikali, mawimbi yamekuwa ni mengi na vyote hivyo. Lakini jambo moja ambalo leo nataka tukumbushane ni kwamba ukisoma kitabu cha Joshua 1:9, Bwana anasema, je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa? Usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Hichi ndio kitu kikubwa ambacho tunatakiwa tukumbuke, wana wa Mungu, kwamba pamoja na kuwa mawimbi ni makali, pamoja na kuwa labda tumefanya ambavyo Mungu akuwa ametuagiza tufanye, tumekosea, tujinyenyekeze, lakini vile vile tuwe hodari na moyo wa ushujaa, na wala tusiogope, na tujue kwamba Mungu yuko pamoja nasi. Na upenda mstari wa Yeremia 1, anasema Mungu yuko pamoja nasi kutusaidia. Mstari wa 21 anasema Paulo akasimama katikati yao akasema, wanaume, iliwapasa kunisikiliza mimi na kutong'oa nanga huko Krete na kupata madhara haya na hasara hii. Tunaona sasa ni mara ya pili Paulo anasimama tena baada ya kuona watu wameanza ku lose hope ya kuishi tena, ikabidi asimame kuwakumbusha kwamba jamani, si niliwaambia mngenisikiliza, msingeng'oa nanga, tusingekuwa tumefika hapa. Na wengi kweli tunaweza tukafika mahali kama hapo katika mashauri yetu, lakini tukumbuke ya kwamba Ili mradi bado tunayo pumzi katika mapafu yetu, bado tunayo nafasi ya kugeuka. Na Mungu anasema katika Kumbukumbu ya 28, Kumbukumbu 28 mstari wa 5, lakini itakuwa usipotaka kuisikiliza sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kufanya maagizo yake yote na amri zake ni kuagizazo hizi leo, ndipo zitakapokujia laana hizi zote na kukupata. Kwa hapo baadaye Mungu alizitaja laana ambazo zitampata mtu yoyote ambaye atakataa kusikiliza shauri la Mungu. Kwa hiyo ni maombi yangu sisi tutakuwa ni watu ambao tunasikiliza shauri la Mungu, tusije tukapatwa laana au matatizo kama walioyapata hawa ambao walikuwa wamsikilizi Mungu. Umeona? Vile vile nimeona kitu kingine, Paulo amechukua nafasi yake kama kiongozi wao wa kiroho, kwa sababu hakuwepo mwingine ambaye angeweza kuwaongoza katika maisha ya kiroho zaidi yake yeye. Ona sisi vile vile Mungu ametuweka katika sehemu mbalimbali, ametuweka katika sehemu zetu za kazi, biashara, katika nyumba zetu, familia zetu, koo zetu, nchi yetu. Ni muhimu kukumbusha watu kuliko ukawaacha waendelee kupotea. Ukijua wewe utapotea, umebeba kusudi. Maana Paulo alijua lazima atafika Roma. Angeweza kusema you know what, let them perish. Mimi najua Mungu atatuma hata malaika wa kuniokoa. Hapana, hiyo sio sawa. Tuwakumbushe watu mahali gani wamekosea. Kwa hiyo waraka wa kwanza wa Petro, waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza mstari wa 12 na 13 anasema, kwa hiyo nitakuwa tayari kuwakumbusha hayo siku zote, ijapokuwa mnayajua na kuthibitishwa katika kweli mlionayo. Nami naona ni haki maadamu nipo mimi katika maskani hii kuwaamsha kwa kuwakumbusha. Kwa hiyo na wewe mahali ulipo, ni kazi yako, ni responsibility kuwakumbusha watu kama watu wanaenda bila. Na ndio maana tunaye Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, Bwana Yesu alisema nitawapa huyo Roho ambaye atawafundisha alafu atawakumbusha. Kwa sababu unapofundishwa unaweza ukasahau, uwakumbushe. Si ajabu hawa katika hii tufani yote walioipata washasahau, waliambiwa wasinoe nanga. Kwa hiyo ni wakati mzuri sana mara nyingine kuingilia kati na kuwakumbusha watu ili waiendee njia ya kweli. Sasa tutamalizia sehemu ya pili mstari wa 22 mpaka wa 26. Ni sehemu fupi inasema, sasa nawapeni shauri, iweni na moyo mkuu, kwa maana hapana hata nafsi mmoja miongoni mwenu atakayepotea, ila merikebu tu. Kwa maana usiku huu wa leo malaika wa Mungu yule ambaye mimi ni wake, naye ndiye nimwabuduye, alisimama karibu nami akaniambia, usiogope Paulo, huna budi kusimama mbele ya Kaisari. Tena tazama, Mungu amekupa watu wote wanaosafiri pamoja na wewe. Basi wanaume, changamkeni, kwa sababu namwamini Mungu ya kwamba yatakuwa vile vile kama nilivyoambiwa, lakini hatuna budi kupwelewa katika kisiwa kimoja. Moderator, karibu.
Asante Sister Rebecca. Okay. Haya jamani, kuna mtu mwingine ana kitu chochote cha kuongezea hapo? Okay.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Amen. Ya, nimependa tu hapo kwenye ushauri hiyo 24. Sasa mimi nitajiongelea sisi katika ushauri, sisi wanadamu, mimi na wewe. Kuna ushauri mzuri na mwingine ushauri sio mzuri. Mwingine atakwambia mimi nakushauri hivi hivi, lakini anakushauri ili akupoteze. Mwingine atakushauri kama kwenye biashara au ni nini, asema tukifanya hivi, tufanye hivi, tufanye hivi, tutafanikiwa. Sasa katika hapo nyie wawili, kuna mwingine akiona tena unafanikiwa, anaweka chuki moyoni. Kwa nini tena anafanikiwa? Na mmeshauriana tu vizuri tu, anaona unapata zaidi, amekupa ushauri, anaona wewe unapata zaidi, anazidi kuchukua. Sasa hapo ni inamaanisha shetani ndo kaanza kuingilia, kwa sababu si walikuwa vizuri, wanawasiliana, wanashauriana vizuri. Lakini sasa hapo sasa mimi niseme ni kumuomba Mungu, tumuombe Mungu Katika mahusiano sisi wenyewe tunashauriana vipi? Mungu awe kwanza tumtangulize Mungu katika kushauriana ili Mungu aendelee kutupa hekima na kutii, kwa sababu hata kushauriana ni kutii as well, kwa sababu ukitii una mseme nini hapa, unavyotii unamsikiliza mwenzako. Hata kusikiliza pia ni kutii, kwa sababu kama hutii hutamsikiliza, utaendelea mambo yako ambayo hamtaelewana. Kwa hiyo sasa ushauri mwingine mzuri ni kumtii, kumsikiliza Mungu. Tumuombe Mungu atupe hekima katika shughuli zetu zote tunazofanya ili tufanikiwe. Mambo mazuri yanakuwa na kumtii Mungu. Amen.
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 Sister Rebecca, nisome mpaka ngapi?
Amen.
Ni 22 mpaka 26.
Haya, nasoma.
Nimeshasoma, ni watu wanachangia sasa hivi.
Yeah, sorry, yeah. Ehe. Sawa sawa, yeah, sorry. Haya, jamani, naomba tuendelee. Tuendelee, naangalia na mikono hapo. Sister Kanana karibu jamani, naomba na wengine wote hapa namuona tuko wengi.
Amen.
Kwa hivyo jamani, naomba tuchangie, tusimwachie mtu mmoja.
Amen.
Karibuni jamani, naamini Bwana amewapa kitu kwa ajili ya hii session tuliyosoma. Karibuni jamani, karibu Sister Kanana.
Amen. Asante sana Sister Lea kwa mchango wako mzuri kuhusiana na mambo ya ushauri. Mimi nilikuwa nataka kuangalia tu jinsi Mungu anaendelea kumwashua Paulo kwamba ana mpango na Mungu. Unaona malaika anatokea, na angel of the Lord anapia tena kumkumbusha tu kwamba yuko katika safari na kumkumbusha tu Paulo kwamba yeye Paulo he belongs to God. Na hii pia ina encourage wale waliokuwa nao kwamba Paulo haongei tu maneno yake, anaongea vitu ambavyo yeye anaongozwa. Kwa hiyo ni nafasi ya kipekee sana kwa Paulo, na pia tunaendelea kuona kwamba hata katika dhoruba au hizi mapito tunaona walikuwa wanaongozwa na tuliambiwa walikuwa wanaongozwa na nyota kuelekea sehemu ambazo walikuwa wanaelekea, lakini zile nyota zikapotea. Kwa hiyo vile walikuwa wanavitegemea kama mwongozo kuweza kuwaelekeza havikuweza kufanya kazi tena, lakini tunaona hapa Mungu anatumia hivyo vitu ambavyo ni natural resources kama hizo dhoruba na vitu kuwafikisha sehemu nyingine. Kwa hiyo Mungu bado yuko kwenye control katika maisha ya Paulo, kama alivyomwambia atamfikisha Rome, na tunavyoona inaendelea hivyo. Kwa hiyo Mungu kama amepanga na mpango na maisha na wewe uko katika ile makusudi ya Mungu, kweli atakutetea na ataachilia ishara zake nyingi, na tunaona ametoa ishara hapa kwa Paulo kwa kutumia malaika ambaye anawashua na kuwashua wale waliokuwa na Paulo kwamba hamtapotea. Haleluya,
Amen.
Amen, Sister Kanana.
amen.
Okay.
Niishie hapo sana.
Amen. Naangalia mikono hapa, Sister Rebecca, sioni mkono mwingine. Naomba nichangie na mi point yangu moja and then tukukaribisha. Naona somo limekuwa zuri sana, watu wana prefer, saa zingine watu wanatamani tu wamsikilize tu mwalimu. Haya, mimi kingine ninachokiona ni kwamba naona kwamba Mungu siku zote hawezi kukuacha peke yako, kwa sababu hata katika situation yote hii, unajua kuna wakati mwingine huwa tunapita katika mapito tofauti tofauti katika maisha, na huwa tunawaza kwamba pengine Mungu ametusahau, pengine Mungu hayupo, lakini Mungu siku zote huwa hatuachi, kwa sababu amesema kwamba nitakuwepo na nyinyi mpaka ukamilifu wa dahari. Kwa hivyo hapa mimi ninavyomuona Paulo, ninatiwa moyo kwamba hata na mimi katika mapito yangu, katika safari yangu, hata mambo yawe magumu kiasi gani, Mungu hataniacha wala hatanipungukia. Na kitu kingine tunachoona ni kwamba tu anaongeza hapa kwamba ile kwamba jamani, msiogope, kitu ambacho Mungu anatukumbusha siku zote, tusiogope, kwa kuwa yeye aliyetuita ni mwaminifu na hawezi kutuacha peke yetu. Alafu kingine hapa ninachokiona, naona leadership, kwamba Paulo yeye anaonyesha ile aspect ya kuwa leader, kwamba una take responsibility. Sisi pia katika maisha yetu kuna different situation na different circumstances, lakini sometimes hapa mimi najifunza kwamba yani Paul alichukua that responsibility kwamba katika hii situation sometimes Mungu anatuita, anatupeleka mahali ama katika majaribu na katika changamoto tofauti ama katika fursa anatuweka, Na anatutegemea sisi kwamba to stand out na tuwe counted. Kwa hivyo Mungu anapotupa nafasi, kwa sababu hii ilikuwa ni nafasi kwamba pia aliwahubiri watu pia katika hiyo opportunity walimuona Mungu wao, Mungu wake, na walimjua Mungu wake, kwa sababu sometimes Mungu anapita katika situations ili watu waweze kumuona Mungu wetu na waweze kumjua Mungu wetu. Na mwisho namalizia kwamba Mungu ametuweka katika familia zetu na popote alipotuweka, aidha katika ndoa zetu, katika nchi zetu, kwa ajili ya watu, kwamba watu wote hao walipona because ya Paulo. Kwa hivyo na wewe Mungu amekuweka hapo kwa ajili ya hao watu. Kwa hivyo to feel ile sense of responsibility kama Paulo aliwakumbusha, aliwaambia, akazidi kuwaashua. Kwa hivyo na sisi je, najifunza, najiuliza mimi mwenyewe katika hizi different situations za kuwa nazo, katika ninapopita na katika situations za watu ambao Mungu ameniwekea, amenipa nafasi ya kuwemo katikati yao. Do I stand out? Do I do something? Do I know kwamba mimi nimewekwa pale because of them, ama niko tu pale na enjoy wokovu wangu na mafanikio yangu na I don't think about them? Kwa hivyo asante. Sister Rebecca, naomba niangalie tena kama kuna mkono. Hakuna mkono, karibu.
Amen, amen. Asanteni sana kwa michango yenu mizuri. Sister Kanana, Sister Lea, Sister Razia. Mimi binafsi namuogopa Mungu kwa sababu kuna kitu fulani Mungu amekiweka moyoni mwangu siku nyingi tu nikifanyie kazi, nikawa nashindwa kwa sababu nahitaji watu fulani, nahitaji niwe na watu na right people, yani siwezi kufanya mwenyewe. Ni kitu ambacho kinahitaji legally unahitaji watu ambao wana qualify sheria za UK. Kwa hiyo wiki hii, sijui ilikuwa ni juma ngapi ile, nimelala nimeamka, nikampigia simu mume wangu nikamwambia, "Hey, unajua nadhani nimchukue mtu fulani na mtu fulani, nahitaji watu kama watatu." Akaniambia, "Ah, oh, okay, basi tukirudi nyumbani leo tuongee." Afu kitu kikaniambia moyoni, hivi umeliombea hili? Kwa hiyo nikawa ni hii wiki naomba, nimeomba usiku wa leo, Mungu amenipa mtu wa kwanza. Sasa asubuhi naamka, nafungua YouTube, nakutana na Mwalimu Mwakasege, ujumbe mfupi tu wa dakika 13 sijui, anaongea omba Mungu akupe watu sahihi. Yaani nilishangaa, that is my first video asubuhi ya leo. Na Sister Lea umekizungumza hicho, ni kweli, tunatakiwa watu, Mungu atupe watu sahihi kama hawa watu waliokuwepo kwenye hii, tukiangalia tukaiflip around kwamba hawa watu waliokuwepo humu kwenye email hata kama hawakuomba, lakini Mungu amewapa mtu sahihi, Paulo kuwepo hapo, ambaye Mungu anamtumia kwa kufundisha, kuwakumbusha na hata anapata maono. Kwa hiyo tukiwa na watu sahihi hata kwenye hizi safari zetu katika maisha, safari inakuwa better. Umeona, fikiria uwe na mume sahihi, mke sahihi, uwe na partner wa business sahihi, uwe na bosi sahihi, uwe na mchungaji sahihi. Mungu atusaidie sana. Ni naamini nadhani leo Mungu anataka kusema na sisi tuwe tunawaombea watu ambao hata kama tayari una mtu fulani, Mungu bado anaweza kuubadilisha moyo wake na kumbadilisha akaweza kuwa mtu sahihi kwa katika maisha yako. Amen. Vitu ambavyo vingine nimeviona hapa, kitu cha kwanza ni nimeona kuhusu jinsi ambavyo alikuwa anawatia moyo, anawaambia iweni na moyo mkuu. Unajua mara nyingine tunaweza kitu usipoweza kuwa na imagination ya safari ya baharini, jinsi ambavyo inatisha. Mi nakumbuka kuna siku niliendaga Zanzibar, saa ya kurudi watu wanatapika na pale ni pafupi sana, na sio kwamba tumekwama au tumefanya nini. Kwa hiyo just that experience, na ukiweza kuimagine hawa tukuja kuona ni kwa muda gani walikaa hapo baharini. Lakini umeambiwa mpaka wamepoteza tumaini la kuishi tena, lakini Paulo anasimama anasema jipeni moyo mkuu. Hata Bwana Yesu alituambia sisi, akasema hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwengu mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Umeona, kunajua saa nyingine Wakristo tunapenda kutupa mzigo kwa Mungu.
Lakini nadhani tunatakiwa saa nyingine tulisome neno la Mungu na tulifanye kama neno la Mungu linavyosema. Bwana Yesu hakusema ombeni mtiwe moyo, kasema hivi jipeni moyo mkuu. Kwaona mimi ninayo nafasi hii, ni responsibility yangu mimi kujipa moyo mkuu, kama huyo alivyowaambia iweni na moyo mkuu. Hata tumesoma pale kwenye Yoshua, Mungu anamwambia, je, mimi sikukwambia uwe na moyo mkuu? Kwa hiyo tunachotakiwa, huu moyo mkuu tunaupataje sasa? Tunaupata kwa kumwangalia Yesu. Ndio maana Bwana Yesu anasema mimi nimeushinda ulimwengu. Wewe utakapomwangalia aliyeushinda utapata moyo mkuu, lakini ukijiangalia wewe kwamba mimi siwezi, ukajiangalia wewe utaona mimi siwezi, moyo wako utasinyaa. Kwa hiyo siku zote, ndio maana neno la Mungu linatuambia tukimwangalia Yesu, mwanzilishi na mwisho wa imani yetu, tunapomwangalia Yesu ndipo tunatiwa moyo. Unaona, huu mstari wa 22 ni mstari muhimu sana katika maisha yangu, kwa sababu huo mwezi wa 11 mwaka jana nilikuwa theme ya kanisani kwetu ilikuwa imetoka huu mstari kwamba hapo linaposema kwa maana hapana hata nafsi moja miongoni mwenu atakayepotea ila merikebu tu. Nakumbuka mwezi wa 11 ndo nilikuwa naumwa kabisa, ndo nilifika hiyo sehemu ya kukata tamaa, sijui solution ni nini, hamna daktari anajua solution, mimi mwenyewe sijui solution. Lakini hii theme ikaja, alafu pastor akaniomba nitayarishe message, na message yangu ilikuwa nimeipa hii jina, na the day ambayo ndo niliohubiri hii message, this day ndo nilioitwa kwenda kwenye transplant. So it's something ambayo kila siku nikiusoma huu mstari nikaita hapa hapana uharibifu, kwa sababu nililiamini kabisa ili neno lilipokuja ile 1st of November tulivyoambiwa kwamba there shall be no loss of soul, niliamini kabisa kwamba I will not perish. Kwa hiyo na mimi sasa hivi kuna mstari ambao Mungu amekuwa ananisemesha nao sana katika Isaya 60. Inasema jeuri haitasikiwa tena katika nchi yako, ukiwa na uharibifu hazitakuwa mipakani mwako, bali utaziita kuta zako wokovu na malango yako sifa. Umeona, mara nyingine huwa tunapata mashambulizi sana kama hawa, kiasi ya kwamba wamefika mahali wame lose hope. Lakini hebu tuliangalia neno la Mungu linatuambiaje? There shall be no loss of soul. Kwa hiyo Mungu yuko more concerned about our soul au maisha yetu au nafsi zetu kuliko vitu vingine vyovyote ambavyo tunapotea. Zamani tulikuwaga na nyimbo kanisani zinasema nini? Sijui chukua vyote niachie Yesu. Siku hizi watu hawaimbi hivyo, na hawataki kupoteza kitu chochote. They want to go to heaven with everything they have. Lakini zamani palikuwa chukua yote niachie Yesu. Lakini hii kuna watu sasa hivi wanafanya kama joke, oh, siwezi kuimba wimbo kama huo, siwezi kufanya nini, lakini bado hajafika sehemu ambayo kweli Mungu anajua kabisa kwamba ili wewe uokoke, acha vitu vyote viharibike. Mimi naona hii ni love of God nani kwetu sisi. Mungu anatupenda kiasi ya kwamba yuko tayari kila kitu kipotee, lakini wewe usipotee. Kwa hiyo nadhani we can take it in a positive way, badala ya kufikiria kwamba nimepoteza kila kitu, kwa sababu hata Bwana Yesu alisema kwamba anaitaka kupoteza nani nafsi yake anaipata, na anaitaka nani nafsi yake kuiokoa nafsi yake ndio anaipoteza. Kwa Mungu anajali anajali roho zetu au nafsi zetu kuliko vitu vingine vyovyote tulivyo navyo. Unaona, kwa hiyo mara nyingine Mungu huwa anaruhusu merikebu yako uliomo iangamie. Kwa sababu gani? Sio Mungu kwamba Mungu ni mdhalimu, kwa sababu hiyo merikebu uliopo haiendi huko Mungu anapotaka kwenda. Wewe unatakiwa uende kaskazini, unaelekea mashariki, na hilo limerikebu lako halitaki kugeuka. Ndio kama Yona, merikebu inaenda Tarshishi, wakati wewe umeambiwa uende Ninawi, litapigwa tu limerikebu livunjike. Kwa hata sisi mara nyingine, hebu tuangalie, je, tunapoenda ndiko Mungu anapotaka kwenda? Kwa nini mawimbi yamechachamaa? Na saa nyingine kama hii sehemu ya Paulo, nahodha na akida wamekaidi maelekezo ya Mungu. Kwa hiyo Mungu kwa upendo alionao anaipiga na kuivunja merikebu. Sasa mimi na wewe tunaweza kuwa ndio nahodha wa maisha yetu, ndio maakida wa maisha yetu. Mungu ametupa maelekezo, tufanye hivi, hatufanyi. Kwa hiyo saa nyingine Mungu inabidi aipige ile ivunjike hiyo merikebu, lakini wewe utatoka salama. Lakini yote ni kwa ajili ya upendo wa Mungu alionao kwetu. Mstari wa 23 na upenda nao, anasema kwa maana usiku huu wa leo malaika wa Mungu yule ambaye mimi ni wake Naye ndiye nimwabuduye alisimama karibu nami. Wapendwa, we are all children of God. Wote tumeokoka, wote tunampenda Mungu, lakini ni nani tunayemwabudu? Yaani hapa Paulo alikuwa anajitofautisha na wengine kwamba mimi ni wake na mimi ndio ninayemwabudu huyo Mungu. Ndio maana malaika wa Mungu alikuja kusimama mbele yangu. Tumeona tofauti hiyo. Kwa hiyo ndio maana mimi mara nyingi tunasema ambeba maono afi, aliyebeba kusudi afi. Unaweza ukafa kama hilo kusudi ulilolibeba hulitumikii. Hilo kusudi umelibeba lakini humtumikii huyo Mungu ambaye ameliweka hilo kusudi ndani yako. Unaweza ukafa na unaweza usilitimize hilo kusudi. Mungu akainua mwingine, kwa sababu Mungu anao watu wengi. Amesema hata mkikataa kuniabudu mawe yataniabudu. Kwa kubeba kusudi sio sababu ya wewe kuishi. Kubeba kusudi sio sababu ya wewe lazima Mungu akuprotect, kwa sababu ukifanya mchezo na hilo kusudi ulilolibeba anapewa mtu mwingine hiyo kazi. Na kazi ya Mungu, kwa sababu kazi ya Mungu haiwezi kaa inani kwa sababu wewe unadilidali au unalingalinga. Umeona? Kwa hiyo Mungu atusaidie sana tumtumikie Mungu kwa kusudi hilo ambalo Mungu ameliweka ndani yako. Sio umelikalia alafu unasema kwa sababu nimebeba maono Mungu hawezi kuninani. Kingine mstari wa 23 anasema kumtumikia Mungu. Mimi hapa nimesema kwamba kumtumikia Mungu kunaweza kutupitisha katika mioto mbalimbali au katika majaribu mbalimbali, kwa sababu unamtumikia Mungu kama huyo alivyosema, mimi ninayemwabudu. Unaona, ukiwaangalia hawa vijana wale watatu wanasema kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru. Hawakusema Mungu wetu sisi tunayemwamini. Unaweza ukamwamini Mungu na umtumikie, ni vitu viwili tofauti. Hawa wanajua kwamba Mungu anayemtumikia kutuokoa ile tanuru iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako, e mfalme. Bali kama si hivyo, ujue e mfalme, ya kuwa sisi hatukubali kuitumikia miungu yako wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Kwa hiyo wapendwa, tumtumikie Mungu. Kumtumikia Mungu zipo faida nyingi. Mstari wa 24 malaika anamwambia usiogope Paulo, huna budi kusimama mbele ya Kaisari. Hili ndilo kusudi kubwa, yaani ndio kusudi kubwa la upepo wa kusi, upepo wa mbisho, everything ni kutokana na kusudi. Lakini na ukiangalia hii imefanana sana hapa, namuona Yesu. Pilato akamwambia Yesu, wewe mfalme? Yesu akajibu, wewe wasema, kwa kuwa mimi ni mfalme. Mimi nimezaliwa kwa ajili ya haya, na kwa ajili ya haya mimi nalikuja ulimwenguni ili nishuhudie kweli. Kila aliye wa hiyo kweli hunisikia sauti yangu. Kwa hiyo tunaona hata Paulo yeye kusudi lake ilikuwa kusimama kwa Kaisari ili aishuhudie kweli. Na Bwana Yesu vile vile alijua kusudi lake, ndio maana hata mijeledi aliweza kukubali apigwe mijeledi. Maana kuna wakati alisema Bwana Yesu akasema, mimi naweza kuita kikosi cha malaika. Wakati tunasoma kitabu cha Ufunuo, nadhani tulikumbushwa kwenye kitabu cha Ufunuo, malaika mmoja tu anaweza kuisambaratisha hii dunia juu chini, pasiwepo na kumbukumbu ya ulimwengu. Malaika huyu mmoja. Na Yesu alisema mimi naweza kutuma kikosi ambacho kina malaika wanasema ni 12. Yaani hiyo wangeshuka sisi leo tusingekuwepo. Lakini Bwana Yesu akasema hapana, siwezi kutuma hao malaika, siwezi kutaka hao watu waharibiwe hata na ukoma, kwa sababu hii ndilo kusudi nililonalo. Kwa hata sisi tutakapokuwa na kusudi, tutaacha kulalamika, tutaacha kulaani, tutaacha kuomba maombi yasiyo, tutaomba maombi ambayo ni sahihi, yanayoendana na kusudi la Mungu. Hapa kama Sister Razia alivyozungumzia, Mungu amekupa watu wote wanaosafiri pamoja na wewe. Hata sisi Mungu ametupa watu wote. Watu wote tulionao katika maisha yetu Mungu ametupa. Neno la Mungu linatuambia Zaburi 91, kwa kuwa wewe Bwana ndio kimbilio langu, umemfanya aliye juu kuwa makao yako. Mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitakaribia hema yako. Kwa mahali popote ambapo ni hema yangu, hata kazini kwangu, kwenye ofisi yangu ni hema yangu. Mimi napofika natawala pale kwenye ile ofisi. Kama hamna mwingine anaitawala mimi sijui, lakini mimi najua pale ofisini kwangu mimi natawala, nyumbani kwangu mimi natawala. Kwa hiyo hapo sasa ninapokuwa mimi nimepatawala hapo nilipo, na Bwana ndio kimbilio langu ambaye nimemfanya Bwana kuwa kimbilio langu, wote ambao wako chini yangu mimi sasa, mimi si ndio mtawala?
Hawa wote Bwana amenipa ili niwafanye nini? Nihakikishe na wenyewe wamefika salama, kama ambavyo tutaona Paulo alivyopewa hawa watu. Je, walifika salama? Mstari wa 25 akaambia, basi wanaume changamkeni, kwa sababu namwamini Mungu ya kwamba yatakuwa vile vile kama nilivyoambiwa. Ni mara ngapi Mungu anatuma neno alafu hatuamini kama itakuwa vile vile kama ilivyo Mungu alivyosema. Na hii Bwana inamkuta kila mmoja, kila mmoja, kila mmoja, kila mmoja. Wakati Mungu akiwa ameshakupa neno alafu likitokea inakuwa tena ha! Lakini tunatakiwa tumwamini Mungu alichokisema. Kwa nini? Zaburi 138 inasema, nitakusujudi nikilikabili hekalu lako takatifu, nitaishukuru jina lako kwa ajili ya fadhili zako na uaminifu wako, kwa maana umeikuza ahadi yako kuliko jina lako lote. Mungu chochote kile alichokisema anakikuza kuliko majina yake. Ukisoma English inasema all his names, majina yake yote unayoyajua wewe na usiyoyajua, lakini ile ahadi Mungu ambayo anakupa wewe, hiyo ahadi Mungu ataenda kuitimiza kwa sababu anaiheshimu kuliko majina yake yote. Kwa hiyo inabidi na mimi na wewe tumwamini. Paulo alimwamini Mungu. Mungu alivyomwambia kwamba nimekupa hawa watu, akaamini. Kingine ambacho nimekiona ni kwamba Paulo akawaambia changamkeni. Unaona? Je, umeona kuchangamka ni muhimu. Neno la Mungu linatuambia katika Mithali 17, moyo uliochangamka ni dawa nzuri, bali roho iliyopondeka huikausha mifupa. Tunapokuwa kwenye shida na matatizo na majaribu mbalimbali, tunatakiwa tuchangamke. Tunatakiwa tusiwe kama wale watu ambao hawana tumaini, kwa sababu kinachofanyika na hata even wanasayansi wamefanya research, wamegundua magonjwa sugu, yani sio magonjwa sugu, magonjwa yasiyo ya kuambukiza karibu yote yanakuja kutokana na uchungu, kuto kuchangamka, depression, vitu kama hivyo. Ina direct connection na immunity ya mwili wako. Mwili wako unashindwa kujilinda na nani. Ndio maana mara zote Mungu anakuambia usiogope, changamka, jipe moyo. Hayo yote sio tu yanakusaidia kiroho, lakini kimwili. Lakini hata kama wewe ungekuwa shetani, alafu unamuona yule mtu ambaye unampiga analialia, anagaragara, ananung'unika, amenuna, amefanya nini, si unajua umeshampiga, unaendelea kumpiga ili aendelee vile, unafurahia. Mimi nakumbuka kuna wakati nilikuwaga nikikumbuka nalia, nakumbuka nasema shetani akiniona nalia ndio atazidisha, ataona amenishinda. Yani you have to have that conscious mind kwamba hapa natakiwa nichangamke, nionekane kama mimi sipitii chochote. Hii ndio unamuumiza yeye. Sasa anaona sasa ndio maana kuna msemo ule unakuambia mchanganye adui yako, mchanganye shetani kidogo tu, mchanganye mahali ambapo amepiga, anajua wewe ndio utalia, utafanya nini. We changamka, mtukuze Mungu, msifu Mungu, Cheza nani ngoma, mbariki Mungu. Umeona? Kwa hiyo hiyo ni muhimu sana kuchangamka. Kingine ambacho nimekiona mstari wa 26 inasema, lakini hatuna budi kupwelewa katika kisiwa kimoja. Umeona, pamoja na kuwa Mungu amemwahidi Paulo kwamba nimekupa hawa watu wote, hakuna hata mmoja atakayekufa kasoro chombo, lakini palikuwa na responsibility au jukumu kwamba lazima ili tupone twende lazima tupwelee katika kisiwa kimoja. Na mara nyingi sisi wengi Wakristo wengi tunapenda Bwana ndiye mchungaji wangu sitapungukiwa na kitu, lakini hatujui wewe kuwa kondoo ambaye unamuita huyu mchungaji unafanya nini kwa kondoo, unafanya nini kwa mchungaji ili usipungukiwe na kitu. Ukienda kwenye Zaburi ya sio Zaburi, Yohana 10 anakuambia kondoo wangu isikia sauti. Sasa wewe unaisikia sauti yake ya Bwana. Kwa hiyo ahadi yoyote ya Mungu zote, hamna ahadi, ziko ahadi chache, ahadi ya wokovu, lakini hata ya wokovu ukiangalia, anasema ukinikiri kwa kinywa chako, ukiniamini kwa moyo wako utaokoka. Kwa hiyo kuna something you have to do.
Hauokoki kwa sababu hivi hivi umeamini alafu umekiri kwa kinywa chako, ndipo utakapookoka. Kwa hiyo tuangalie sana hata sisi hizi ahadi ambazo Mungu anatupa. What is it mimi natakiwa nifanye ili hiki kitu kinani? Kuna mara nyingine Mungu anataka uwe tayari. Kuna ahadi umepewa, lakini wewe hauko tayari kuipokea. Kwa hiyo unatakiwa ufanye kitu fulani, matayarisho ya kuipokea ile ahadi. As simple as that. Waraka wa kwanza wa Korintho sura ya 3 mstari wa 9 inasema, maana sisi tu wafanyakazi pamoja na Mungu, ninyi ni shamba la Mungu, ni jengo la Mungu. Mungu anafanya kazi na wanadamu. Hawezi akakupa kitu ambacho na wewe hushirikiani naye. Na ndio maana mimi zamani nilikuwa najiuliza kwa nini lazima tuombe na Mungu anajua mahitaji yetu, na neno la Mungu linasema kabla hatujaomba anajua. Kwa nini sasa tusitupe tu? Lakini baadaye nikajua kwamba Mungu anafanya kazi na sisi. Anataka ule ushirikiano, anataka tu appreciate. Hata watoto, ukimchukua mtoto nani ukaenda ukamwambia let's go and bake, mkiwa mna bake together, akiichukua ile keki akila, ana appreciate kwa sababu ameinani. Lakini ukiwa unamfanyia kila kitu, they don't appreciate. Na ndio maana unaona hata watoto wanaorithishwa mali na hawakushiriki katika kuitengeneza ile mali, wala hawajui wazazi wao wanahangaika kiasi gani, wanakuja kuiponda mali. Mungu hataki tuwe waponda mali, urithi wake ambao anatupa, anataka tushirikiane katika hizi ahadi. Nimemaliza kwa leo. Ninachokuomba wewe ambaye umesikiliza kipindi chetu cha leo, umesikia habari za Bwana, umeona jinsi Mungu ambavyo anaweza kuokoa. Hapa tunamuona Paulo ameahidiwa kwamba wale watu wote wataokolewa, na kama ambavyo Bwana Yesu amekuja ili kutuokoa sisi, na amesema yeyote atakayemwamini na kumkiri ataokolewa. Je, wewe unaamini ya kwamba Bwana Yesu anaweza kukuokoa? Kama unaamini, ninaomba uwasiliane na sisi VBV Swahili. Hapo chini unaweza ukaweka comment yako tukakucontact ili tuweze kukuelekeza au kukuongoza katika sala ya toba. Na mwisho wa hili somo kuna sala ya toba ambayo inaendana na nani, unaweza ukaifuatiliza hiyo sala ya toba, na kisha tunakuomba uende ukatafute kanisa ambalo linaamini na kwamba Biblia ni neno la Mungu na kwamba Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Yani naamini utatu wa Mungu na tunaamini kwamba Bwana Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi zetu. Basi Mungu awabariki. Narudisha kipindi kwa moderator.
Amen. Asante sana Sister Rebecca, ubarikiwe sana. That was super powerful. Sisi wote tunapitia katika Paulo anapopita.